Sasa kuna watu wengine pale wanataka kutuletea siasa ya chuki na matusi na ukabila na ubaguzi. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii hakuna nafasi kwa kiongozi yeyote ambaye anaendesha chuki na ukabila na matusi. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote, awache kutusumbua na matusi, awache kutusumbua na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kisii? Sijui kama tunaelewana. Si kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, ama namna gani? Si ndio? Si Alpha yuko hapa, si atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi niko hapa, si nitapimwa na ile kazi amefanya? Wale watu wa matusi watafutiwe ratili ya kupima matusi, ama namna gani jameni? Watu wachache, tuko pamoja ama tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize kwa wale watu ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi, kuna barabara wamejenga hapa Kisii? Kuna stima wameweka kwa nyumba moja hapa Kisii? Kuna shule wamejenga? Kuna chochote wamefanya hapa? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Egetugi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? MCA si nyinyi ndio mnachagua? Mbunge si nyinyi ndio mnachagua? Senator na governor na rais si nyinyi ndio mnachagua? Wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama mnasemaje watu wa hapa Egetugi? Tunaelewana? Si sisi wote tufanye kazi? Si nyinyi mtaamua? Si nyinyi mnajua nani wa kufanya kazi? Si mnajua nani wa fitina? Kwa hivyo nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Ati nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Ati nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Si mnaona Simba Arati hapa? Huyu Simba, huyu Simba hapa. Si mnaona huyu gavana wetu? Mimi nawauliza, si mnajua hapo nyuma Simba na sisi tulikuwa pande na pande, lakini kwa umuhimu wa kuunganisha maendeleo ya county na maendeleo ya national government, kwa sababu ya kujali maslahi ya wananchi, tumesema sisi wote, sisi tukiwa chama ya UDA, chama ya ODM, tunaungana ili tuweze kufanya kazi, tubadilishe Kisii, tubadilishe Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Kisii, mnakubali tuungane ama mnasema tufanye namna gani? Huyu mimi na Simba tufanye kazi, Simba na Alpha wafanye kazi, sisi wote tuungane. Wangapi wanasema tuungane tufanye kazi pamoja jameni? Si ndio? Kwa hivyo huyu Simba ni tutam ama si tutam? Huyu ni tutam ama si tutam? Na huyu Alpha Miruka, hata mnasema long term? Three term ya huyu Alpha. Wapi three term ya Alpha? 6. Tumewapatia bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 mpya, ikiwemo manyumba hapa Chache. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyu muungwana aliniambia kuna wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Na mnataka tuweke stima manyumbani kwenu? Tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mnasema tuendelee? So mwaka huu na mimi nataka huyu Alpha anisaidie tujue kijiji gani haijapata stima tupeleke, ni sehemu gani haijapata stima tupeleke, ndio tuhakikishe sisi wote kama wananchi wa Kenya tunapata nafasi ya kuungana na maendeleo tukisonga mbele. Mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii college yenu ya Kenya Medical Training Center. Hapa tumejenga, na nataka nimshukuru Alpha. Mpigeni makofi huyu jamaa jameni. Huyu muungwana wenu ni mtu wa bidii sana. Na kwa sababu amefanya bidii, amejenga madarasa 8 hapa na pale anajenga administration block.
Mimi nimekuja niseme nitamshika mkono huyu muungwana pia. Hapa pia nitawasaidia nijenge madarasa 12 kwa hii college yenu, na nijenge laboratory 3, na mimi nataka hiyo kazi ianze Jumatatu. Nyinyi mnanielewa? Alafu PS wangu wa mambo ya masomo ya KMTC yuko hapa, Mama Muthoni. Sasa wewe mama, kuanzia Septemba tunataka watoto wajae hapa. Huyu mama huyu ndio muangalie vizuri. Si mnaona vile ako mrembo? Ama apange hiyo maneno. Apange. Wewe mama, sema hao watoto watafika hapa namna gani? Wapi loudspeaker, patia huyu mama aseme.
Watu wa Kisii Omore, mko salama? Asante sana Rais kwa kunipea hii nafasi. Mimi nataka kuhakikishia hawa watu wa hapa Kisii, hii KMTC it is focusing on the local community, kwa sababu tunataka wale watu wanaitwa community health assistants, na wao watatoka hapa ni watoto wenu. Na tena pia ningependa kusema kuna mambo mingi, tukiendelea tutalete courses zingine, ndio pia watoto wenu wakuwe nurses, wakuwe clinical officers na wakuwe wanatusaidia na ile mradi Rais wa Jamhuri ya Kenya ameanzisha ya Universal Health Coverage. Asanteni sana. Kutoka ni sawa, nimeona two term na wana sawa two term. Wanafunzi, tutalete wanafunzi hapa kutoka Septemba. Kwa hivyo wale wanamaliza form 4 wajitayarishe. Ile KUCCPS ama Kenya Placement College, Kenya Placement for Universities and Colleges wakifungua, watoto wetu waende kwa online ndio waingie kutoka Septemba. Asante.
Sasa wanafunzi mtajitayarisha kuja kusoma hapa masomo ya matibabu, nurses, clinical officers, wale wengine wote watatusaidia kuendesha mambo ya matibabu katika mahospitali yetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? So hii college tujenge. Mnasema tujenge hii college yenu. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika kupanga mambo ya Kisii tumesema ile siasa ya zamani, siasa ambayo inabagua Wakenya wengine, siasa ya ukabila na chuki, tumeifungia mbali. Ndio tumesema vile tulikuwa hapa, chama ya UDA, chama ya ODM na ile chama zingine ambazo tuko pamoja katika broad base, tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Ndio mimi nikatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote ya broad based, ndio tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya kwa sababu umoja ni nguvu. Nyinyi mnanielewa watu wachache? Mimi nawauliza nyinyi watu hapa Egetugi, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tufanye pamoja ama tutengane? Mnasema tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Ndio sababu hiyo vile vile nimekuwa hapa juzi Kisii, nimesema wakati tunajenga barabara za Kenya, tunajenga barabara ya hapa Kisii. Ndio leo mimi naanzisha hii barabara hapa, naenda kuanzisha barabara zingine kule South Mugirango, nimeanzisha barabara zingine jana, na kilomita 220 mpya ya lami tumeweka pesa hapa Kisii. Na vile vile baadaye nyinyi watu wa Kisii mmekuwa mkienda Homa Bay kwenda kupanda ndege.
Mnaenda Migori kwenda kupanda ndege, mnaenda Kisumu kwenda kupanda ndege. Lakini leo mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka hapa Kisii. Pale tunaenda kuongeza runway, tunajenga terminal building, ndio kufikia Disemba watu wa Kisii hapa mtakuwa mnaenda kupandia ndege hapa Bonchari, hapo Suneka hapo. Mnaenda Nairobi, mnaenda Ulaya, mnarudi nyumbani. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnajua vile vile tumejenga stadium kubwa kule Nairobi, lakini hapa Kisii tuko na football club team kubwa inaitwa nini? Shabana. Ati Shabana, ati Shabana. Hiyo Shabana Tore Bobe. Hiyo. Sasa hapa nimekuja hapa Sunday, tumeanzisha stadium kubwa. Nimesema vile tunajenga stadium ya Talanta Raila Odinga kule Nairobi, hapa Kisii tunawajengea stadium ya shilingi bilioni 1 na tunataka ikamilike ndani ya miezi 9, ndio team yetu ya Shabana iwe na mahali ya kuchezea home team. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee na hiyo kazi. Nijenge stadium, tujenge airport, tuwajengee barabara, KMTC tujenge, mashule tujenge, Kisii isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Sasa kuna watu wengine pale wanataka kutuletea siasa ya chuki na matusi na ukabila na ubaguzi. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii hakuna nafasi kwa kiongozi yeyote ambaye anaendesha chuki na ukabila na matusi. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote, awache kutusumbua na matusi, awache kutusumbua na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kisii? Sijui kama tunaelewana. Si kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, ama namna gani? Si ndio? Si Alpha yuko hapa, si atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi niko hapa, si nitapimwa na ile kazi amefanya? Wale watu wa matusi watafutiwe ratili ya kupima matusi. Ama namna gani jameni? Watu wachache, tuko pamoja ama tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize kwa wale watu ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi. Kuna barabara wamejenga hapa Kisii? Kuna stima wameweka kwa nyumba moja hapa Kisii? Kuna shule wamejenga? Kuna chochote wamefanya hapa? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Egetugi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? MCA si nyinyi ndio mnachagua? Mbunge si nyinyi ndio mnachagua? Senator na governor na rais si nyinyi ndio mnachagua? Wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama mnasemaje watu wa hapa Egetugi? Tunaelewana? Si sisi wote tufanye kazi? Si nyinyi mtaamua? Si nyinyi mnajua nani wa kufanya kazi? Si mnajua nani wa fitina? Kwa hivyo nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Ati nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Ati nyinyi watu wa hapa Egetugi mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Si mnaona Simba Arati hapa? Huyu Simba, huyu Simba hapa. Si mnaona huyu gavana wetu? Mimi nawauliza, si mnajua hapo nyuma Simba na sisi tulikuwa pande na pande, lakini kwa umuhimu wa kuunganisha maendeleo ya county na maendeleo ya national government, kwa sababu ya kujali maslahi ya wananchi, tumesema sisi wote, sisi tukiwa chama ya UDA, chama ya ODM, tunaungana ili tuweze kufanya kazi, tubadilishe Kisii, tubadilishe Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Kisii, mnakubali tuungane ama mnasema tufanye namna gani? Huyu mimi na Simba tufanye kazi, Simba na Alpha wafanye kazi, sisi wote tuungane. Wangapi wanasema tuungane tufanye kazi pamoja jameni? Si ndio? Kwa hivyo huyu Simba ni tutam ama si tutam?
Huyu ni tutam ama si tutam? Na huyu Alpha Miruka, ati mnasema long term? Eh? Three term ya huyu Alpha. Wapi three term ya Alpha?